Wanaume, najua sisi wote ni watafutaji. Sisi wote ni watafutaji wa pesa. Sisi wote ni watafutaji wa mali. Sasa kuna vitu nataka niwaambie vitu kama tano hivi ambapo unafaa huo unavijua. Ambapo huo unavijua wakati unafanikiwa, unatafuta ndio uweze ukafanikiwa. Kitu cha kwanza, ukiwa na mpangilio yako ya kuweza kuachieve kitu, mpangilio yako ya kuweza kupata kitu, mpangilio yako ya kuweza kufanya kitu, usiwahi kuiambia mtu hiyo mpangilio yako. Jaribu juu chini iwe ni siri kabisa. Usiwahi kuambia mtu hawe ni nani awe ni nani. Hata huyo bibi yako usiwahi kumwambia, awe ni ndugu yako ama nani, usiwahi kumwambia kabisa mipangilio yako. Usiambie mtu yoyote. Kitu cha pili, usiambie mtu yoyote venye unapata pesa ngapi ama unapata hela ngapi ama nini. Hiyo usiwahi kumwambia mtu, maana ukiambia mtu hivyo atajaribu kukupiga vita. Watu unaona wakiwa karibu na wao na wewe, si wote ambao wanakujua, si wote ambao watu wanakudhamini. Hapana, sio hivyo. Usiambie mtu pia mapungufu yako ama udhaifu yako. Usimwambie mtu ati mimi wewe sijui nini, bibi yangu ameniacha, sijui watoto wangu, sijui tumelala njaa. Au usimwambie, pambana mwenyewe kivyako, na hapo utaweza ukaweza kufaulu. Mipango yako yote usiambie mtu, tumesema hivyo. Usiambie mtu pesa ngapi unapata, usiambie mtu venye una hustle huko na huko na huko ukitafuta njia zako za kupata pesa. Usiwahi kumwambia, uwe kijana uwe mzee, usiwahi kumwambia ndio uweze ukafanikiwa. Usiambie watu unapata pesa kupitia njia gani. Usiwaambie, wacha wafanye kuona tu huyu jamaa kuna pesa na wajui hiyo pesa anazipata vipi. Hawajui kabisa huyu pesa anazipata vipi. Na angalia, usiambie siri zako, unafaa una siri zako zenye unataka kufanya. Usiambie watu kabisa siri zako. Siri zako wacha zikae ni siri zako za mipangilio zako. Ficha siri zako kama kila yoyote usimwambie. Mtu asijaribu kuleak chochote chako uko nacho. Manake watu wengi hata mandugu utawaambia hivi alafu watakusaliti, watakupiga vita. Ukiwaambia hivyo watakupiga vita. Wacha wale watu waone venye unaendelea. Wacha waone venye unaendelea. Venye unaendelea, waone venye unaendelea. Chenye ambacho kinakuudhi ama chenye unakiogopa sana ama chenye hutaki kifanyike kwako, usijaribu kuambia watu ati mimi sipendi kuishiwa ama sipendi nini. Ukiwaambia hivyo watajaribu kukufanya uishiwe ndio uweze ukadhalilika mbele za watu. Kwa hivyo hivi vitu vyote uviangalie katika kutafuta. Kitu cha mwisho kabisa na cha maana kabisa, kuoa bibi ni utajiri. Mtu yote ameoa bibi ajue kabisa kabisa ni utajiri amepata, kwa sababu hapa wakati wa hii mipangilio yako, kama umepatia bibi shilingi 5,000, na hiyo 5,000 ameenda akanunua mbuzi mbili. Hizo mbuzi mbili baada ya miaka 2 zitakuwa ni ng'ombe karibu 4, na ng'ombe karibu 4 hiyo ni pesa tayari tayari tayari. Ng'ombe moja 100,000, hizo ni 400,000. Sasa kwa nini bibi si utajiri? Uwe na bibi sasa wa kudhibiti, manake kazi ya bibi ni kutunza na kazi ya bwana ni kupenda. Lakini venye siku hizi kumebadilika, bibi ndio anapenda. Sasa bibi akipenda, bwana ndio atatunza. Inakuwa bwana sasa ananyanya, ajua afanye nini. Mabibi wenyewe wanapenda wanaume wenyewe sababu ya pesa. Chungu usije ukajipata kwa harusi ama kwa ndoa ambao usiofaa kwa sababu ulifuata pesa ama sababu ulifuata urembo ama sababu ulifuata mwanaume sababu ni handsome. Kwa hivyo uwe na bibi. Hiyo yote nimekuambia ni uwe na bibi wa kuweza kuhakikisha malengo yako yametimia, maono yako yameweza kutimia.